Hapa katika uwanja wa Taifa yalikuwa mazishi rasmi ya kitaifa kwa marehemu Michael Sata, rais aliyeongoza Zambia kwa miaka 4. Wakiwa katika majonzi, familia, wanasiasa na wakuu wa nchi wote kwa pamoja walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho. Ulikuwa mkusanyiko wa kizazi cha zamani cha viongozi wa Afrika kama rais wa Zimbabwe Robert Mugabe na cha vijana wa sasa kama kiongozi wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Mambo namna gani?
Utawala wa kikoloni zamani nao uliwakilishwa hapa. Sophie mwenye wadhifa wa heshima kutoka Wessex, Uingereza, alipokelewa kwa shangwe na umati. Hali ilibadilika uwanjani hapa wakati jeneza lilipowasili. Rais wa tano wa Zambia, maarufu kama King Cobra kwa makeke yake kwenye siasa, alifariki dunia katika hospitali moja mjini London kwa ugonjwa ambao haujatajwa. Katika gwaride maalum la kijeshi, askari waliubeba mwili wa amiri jeshi mkuu wao kwa safari yake ya mwisho. Ni rais wa pili wa Zambia kufariki akiwa madarakani. Misa yake ya mwisho ya Kikatoliki ilikuwa ya mchanganyiko rasmi na ya kijadi. Familia na marafiki walishiriki kupata sakramenti. Baadhi ya wakuu wa nchi walishiriki pia.
Kifo cha Rais Michael Sata inamaanisha kuwa Zambia itakuwa na siku 90 kuingia katika uchaguzi mwingine. Baadhi ya vyama vitaanza kampeni zao baada ya Rais Sata kuzikwa.
Zambia imeshuhudia miaka 50 ya utulivu wa kisiasa. Licha ya kuripotiwa maandamano ya ghasia wiki iliyopita, wengi wanatumai kuwa nchi itatunza sifa yake ya kubadilishana uongozi kwa amani. Dennis Okari, BBC, Lusaka, Zambia.